Sasa mechi imeisha magoli 3, mashabiki hawajaingia uwanjani. Kama mashabiki mngeruhusiwa kuingia uwanjani, nafikiri mngepata ushindi wa magoli mangapi?
Kama tungeingia uwanjani na nguvu hii, ina maana ingekuwa nusu kwa nusu. Tumepata ushindi wa magoli 3, lakini kama tungeingia hawa jamaa walikuwa wanakufa 6. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, sie ndo Simba, kuwe na iwe jua iwe mvua, mtu atakayokuja kwa Mkapa hapa hawezi kutoka. Kwa hiyo tunawasikitikia wale kila siku wanaomba dua, na hakika watabaki na labda akija huyu, labda akija huyu, lakini yote sisi tunamaliza.
Sasa kundi pointi 10 mnaongoza, Al Ahly wana pointi 7. Unaangalia, unalizungumziaje kundi lenu, kundi A?
Al Ahly anaweza kumaliza na pointi 13, kwa sababu anaweza kumaliza na pointi 10 kwa sababu hadi sasa hivi ana pointi 7. Ana mechi yake moja na Almerrikh ndio atakayoshinda, lakini sisi tuna hakika tutaondoka na pointi 16. Mwarabu tutaenda kumshangaza nyumbani kwake, tutaenda kule tutampiga, ajitahidi apate sare. Kwa hiyo Simba tutahakikisha kwenye kundi hili sisi ndio wababe.
Na ukiangalia labda mchezo jinsi ulivyokuwa dakika zote 90 umeuangaliaje? Kitu gani ambacho kocha Gomez alikileta pale kwenye timu ambacho kimepelekea ushindi wa magoli 3?
Wachezaji wetu sisi wote wanajielewa na wote wana kiwango ambacho kikubwa kabisa. Ndio maana hata sabu zilizokuwa zinafanyika unaona anatoka huyu moto anaingia huyu moto. Yaani anayotolewa hamna hata mtu anayosema kwa nini kamtoa yule, hakuna. Anayoingia moto, anayotoka moto. Ndio maana leo ukaona kwenye kikosi chetu cha kwanza leo kimebadilika baada ya wawa kutokuwepo. Umeona kuwa na wamezuio. Ina maana ameweza kucheza Kennedy na ameperform vizuri. Lakini pia Wakili Msomi leo amekuja kushangaza ulimwengu. Amekuja amefanya yake ambayo watu wote wamefurahi, na hakika kila atakayepata namba mchezaji wa Simba basi ataperform vizuri kwa sababu Simba hii ni kubwa.
Labda sasa kuelekea mechi ya AS Vita Februari April 2, wewe unaionaje? Na hapa katika uwanja wa Mkapa.
Ye mwenyewe anatoka huko anajua kabisa hapa akija na kanga yake lazima itamdondoka. Hapa ndo kwa Mkapa. Anajua kwa Mkapa akija ni tabu. Kwa hiyo na hapa washapata pressure, basi wakija hapa unaweza ukashangaa na yeye akachezea 4. Tunaomba tukafu mashabiki wawepo. Sehemu yetu, haki yetu, basi wanatakiwa kutupa tuingie mechi hiyo.
Hamjacheza labda kwenye hamjaingia leo uwanjani, mlikuwa mko hapa nje. Kitu gani ambacho mmekimisi leo, kwa sababu mmeshabikia lakini mko nje ya uwanja? Kitu gani ambacho mmekimisi kutoka ndani ya uwanja?
Kukimisi lazima, kwa sababu tunasafiri mpaka mikoani sisi. Mikoani tunaenda tunaangalia mpira. Ili mradi tu, kwani tukiangalia kwenye TV huku huku haina shida, lakini walipokuwa wachezaji wetu la sisi lazima tukawape support. Kwa hiyo kwa kuwa hatuingii ndani, lakini tuko nyuma yao nje, ambayo wakitoka lazima tukawape hongera.
Labda sasa kuelekea sasa tayari mnaongoza kundi. Mnadhani mtamaliza mpaka mzunguko unaisha mtakuwa mmeongoza nyewe kundi au mnaweza mkamaliza nafasi ya pili?
Nimesema awali tutaenda kumshangaza Al Ahly nyumbani kwake. Tunaenda kumpiga, tutakuwa na pointi 16. Sasa hivi tuna 10. Tuna mechi zetu 2. AS Vita akija hapa lazima tutapiga, tutamfuata Al Ahly nyumbani kwake. Kwa sababu Simba hii kama unafunguka kama alivyofunguka na AS Vita, sisi tukajaribu kuweka viungo lazima ufe.
Kwenye ligi bado pointi 5 mwakuta ingawa mna mechi za mkononi. Unazungumziaje labda kwenye ligi, mkirudi ligi inakuwaje?
Kwenye ligi sio pointi 5, bado pointi 4. 4 ambayo sisi tuna michezo mitatu. Huku hatuna wasiwasi kwa sababu ni lazima tutapata ushindi na tutaongoza kundi, na tukikaa juu hatushuki. Pia tunaweka akili yetu kwenye kimataifa.
Shukrani.
Haya.
Ujumbe gani kwa wale ambao wanawachukulia poa Simba?
Wale tunaona nini, sio tunawashangaa sana, wanatuchukulia poa, lakini tunasema Mzalamu anasema kobwina umoto midevu yokokwa. Wakae hivyo hivyo, wanapuliza moto huku midevu inaungua. Wacha iungue, kitaungua na kidevu kabisa. Imeisha hii.